Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa mashindano wa mwaka 2025 2026, ambapo vilabu mbalimbali vimeendelea kutafuta saini za wachezaji ambao moja kwa moja watakuwa kwenda kuwa the best kuelekea msimu ujao. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga Sports Club ni kiungo mshambuliaji raia wa Zambia, hapa tukienda kumuongelea Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambapo ikumbukwe Chama alijiunga na klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2024 2025 mara baada ya kumaliza mkataba wake na waajiri wake wa zamani ambao ni Simba Sports Club, ambao aliwachezea kwa mafanikio makubwa katika kipindi cha misimu tofauti tofauti ambao alichezea Simba Sports Club. Chama katika mkataba ambao aliusaini na klabu ya soka Yanga ulikuwa na kipengele cha kumwongezea mkataba mwingine tena, lakini Yanga wameona inatosha nyota huyo kuondoka katika viunga vya Jangwani kwa sababu hajaweza kufanya mambo makubwa kama yale ambayo watu wengi waliyatarajia angeyafanya kama alivyoyafanya ndani ya klabu ya soka Simba. Kiufupi, mfumo wa Yanga Sports Club umeshindwa kumbeba mchezaji Chama, kwa hiyo ndio maana Yanga Sports Club wameamua kuachana na mwamba huyu wa Lusaka na kuto kumuongezea mkataba mwingine. Sasa Chama alishaweka hadharani kabisa kwamba mapenzi yake alitamani kurejea kwenda kuichezea klabu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia katika kipindi ambacho amechezea Simba ndio klabu ambayo amechezea kwa furaha na ameweza kujituma kwa moyo wake wote, na ndio klabu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika na kuweza kuingia katika ile orodha ya wafungaji bora wa muda wote, wafungaji 10 wa muda wote bora barani Afrika, kamata nafasi ya 7 kwa kuweza kufunga mabao mengi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Chama tunaona amekuwa impressed zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Simba, anaweza kuweka matamanio yake, ameipa kipaumbele klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa mujibu wa taarifa, Simba wameamua kumfungia vioo mchezaji Clatous Chama wakiamini kwamba wakati wake kwa sasa ndani ya kikosi ya timu ya soka ya Simba umepita. Sasa ni muda wa Simba kuweza kwenda kutafuta changamoto nyingine kwa kuwasajili viungo wengine. Ndio maana tumeona wamemleta Mohamed Bajaber, wana Jean Charles Ahoua, wana Neo Maema. Kwa hiyo ile era ya mchezaji Chama tayari imeisha ndani ya kikosi ya timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini ndio hivyo, Chama ataendelea kubakia katika klabu ya soka ya Simba, yani moyo wake utaendelea kuwa ndani ya klabu ya soka Simba. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota huyu alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya soka ya Red Arrows ya pale nchini Zambia, bila kusahau kwa upande mwingine Chama alihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Nkana na Zesco za pale nchini kwao Zambia, bila kusahau klabu ya soka ya Singida Black Stars kutokea nchini Tanzania. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Singida Black Stars ndio ambao wameweza kufanikiwa kumsajili mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Maestro, ambapo Chama ameweza kupewa mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars kuelekea katika msimu ujao wa mashindano, ambapo Chama atakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya Singida Black Stars, na hii inakuwa ni timu yake ya tatu kuichezea katika ligi kuu Tanzania, akianza na Simba kisha Yanga na sasa ni Singida Black Stars. Chama mwenye umri wa miaka 34 ana uzoefu mkubwa, kwa hiyo hapa Singida watakuwa wamelamba dume, kwa sababu tayari tunaona wamewasajili wachezaji wazoefu kama wakina Kennedy Juma, wamemsajili mchezaji kama Khalid Aucho kutokea Young Africans. Tunashuhudia Singida Black Stars wamemsajili Nixon Clement Kibabage na hatimaye tena wamemleta Chama. Kwa hiyo kusajiliwa kwa Chama kunaendelea kukiboresha kikosi. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao ukikutana na Singida Black Stars, ukumbuke utakwenda kukutana na utulivu na pasi ya dimu kutoka kwa mchezaji Clatous Chama mwenye umri wa miaka 34. Kwa hiyo Chama tupo naye tena katika ligi kuu ya NBC, lakini kumbukwe alishawahi kuweka wazi kabisa matamanio yake na timu ambayo ni favorite kwake, ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika na kuweza kumtambulisha Afrika zaidi na ulimwengu mzima kwa mjumla, ni klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anaamini yeye ni miongoni mwa malejendari ama wachezaji ambao wataendelea kuishi mioyoni mwa wana Simba na familia ya Simba. Kwa hiyo tunaona Chama ameamua kurejea tena katika ligi kuu ya NBC akiwa na klabu ya soka ya Singida Black Stars. Tuambie eneo la comment, kurejea kwa Chama Singida, je, kutaweza kuifanya Singida kuwa na makali msimu ujao zaidi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.